Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Chama cha Walimu Tanzania CWT kimewaagiza wanachama wake kurudi kazini kuanzia Agasti 3 mwaka 2012 kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Taarifa hiyo imetolewa na chama hicho hii leo kufuatia kufutwa kwa mgomo huo na Mahakama Kuu ya Kazi iliyotolewa hapo jana na Jaji Sofia Wambura kwenye shauri namba 96 ya mwaka 2012. Mapema leo Kurasa ilitembelea shule kadhaa za msingi jijini Dar es Salaam ili kujua hali ilivyo, ambapo bado walimu hawakuonekana.
Hukumu imewakatisha tamaa walimu. Ndugu waandishi wa habari, walimu wamerudi kazini wakiwa wamekata tamaa sana kutokana na hukumu hii ya mahakama. Walimu wanarudi kazini huku mwajiri wao akionyesha kutowajali kutokana na madai yao kutopewa kipaumbele katika kuboresha maslahi yao. Pamoja na walimu kuendelea kupuuzwa na mwajiri wao kwa kuwapa maslahi duni, chama kitaendelea na majadiliano na serikali kuhusu nyongeza ya mishahara na posho kama kilivyowasilishwa. Chama kina imani kuwa hukumu hii imetoa somo kwa mwajiri ili atambue umuhimu wa kuzungumza na walimu kupitia chama chao kwa maslahi ya walimu wote nchini.
Tuendelee na Kurasa. Jukwaa la Katiba Tanzania imeeleza kuwepo kwa mapungufu mengi katika ukusanyaji wa maoni na haja ya kuchukua hatua za haraka kuokoa mchakato wa katiba mpya Tanzania inayofanywa na Tume ya Ukusanyaji Maoni. Machache kati ya mapungufu hayo ni pamoja na tafsiri ya kile kilichoitwa utani katika utoaji wa elimu ya uraia kuhusu mabadiliko ya katiba, uvunjaji wa katiba iliyopo sasa, vituo vya ukusanyaji wa maoni kuwa vichache kila wilaya, vyama vya siasa kuingilia mchakato wa katiba na kutozingatia mahitaji ya makundi yenye mahitaji maalum hasa watu wenye ulemavu.
Tume ya mabadiliko ya katiba ziko chache sana, bilioni karibu 40 mwanzoni, lakini baadaye zimepunguzwa na kamati ya bunge bilioni 33 na kidogo, si haba hata kidogo, ni pesa zinatosha sana. Tatizo jingine la tume kutojiandaa kuhusu namna watakavyoweza kukusanya maoni ya watu wanaoishi na ulemavu. Katika mikutano tuliyohudhuria, nakumbuka Unguja wako watu na Dodoma pia pale Kilimani wako watu wenye ulemavu walikuwa yani wanajaribu kuonyesha alama hivi. Wajumbe wetu wa tume ya katiba wote wale sikuona mwenye ulemavu. Yani wanajaribu kujiuliza hawa nini, wanatoa ishara au ni ushirikina au ni nini? Ni wananchi wa nchi hii, lakini hawawezi kuongea.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mtu mmoja anayesadikiwa kuwa ni jambazi aliyetambuliwa kwa jina Herbert Francis mwenye umri wa miaka 28 amefukuzwa na gari la polisi leo na kukamatwa kisha kuwekwa chini ya ulinzi na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Oyster Bay cha jijini Dar es Salaam kwa mahojiano zaidi. Tukio hilo limetokea leo baada ya polisi kumhisi kijana huyo aliyekuwa katika eneo la Ubungo, na alivyokuwa akikimbizwa akakimbia na gari lake kutoka eneo la Ubungo na hatimaye kukamatwa katika eneo la Mwenge baada ya gari lake kupigwa risasi katika gurudumu la nyuma. Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.